Yako makuu, umetukamilisha, twajivunia ya baraka zako. Mungu El Shaddai wetu, matendo yako makuu, umetukamilisha, twajivunia ya baraka zako. Twala, twanywa, twalala, twamka, uaminifu wako kwetu mkuu. Hitaji letu tunalo, baraka zako za fululiza, twashukuru kwazo. Hitaji letu tunalo, baraka zako za fululiza, twashukuru kwazo. Hana alibezwa kwa kukosa mtoto, hakukata tamaa, aliomba. Wakati wa Mungu ulipofika, Samueli kazaliwa, baraka nyumbani mwake. Wakati wa Mungu ulipofika, Samueli kazaliwa, baraka nyumbani mwake. Mungu El Shaddai wetu, matendo yako makuu, umetukamilisha, twajivunia ya baraka zako. Waangalieni ndege wa angani, hawapandi wala hawavuni, hawakusanyi ghalani, ila Baba wa mbinguni huwalisha hao. Hawakusanyi ghalani, ila Baba wa mbinguni huwalisha hao. Twala, twanywa, twalala, twamka, uaminifu wako kwetu mkuu. Hitaji letu tunalo, baraka zako za fululiza, twashukuru kwazo. Hitaji letu tunalo, baraka zako za fululiza, twashukuru kwazo. Wengine walala hoi, nawe wala na kusaza, wahitaji nini? Mbona walilia cheo, wengine hawana kazi, wahitaji nini? Wengine wamelazwa, na wewe una afya, mshukuru Mungu. Hesabu mibaraka moja moja, aogeleavyo papa baharini. Mwanga wa jua hung'aa kote, mvua ya masika hutunyea, ilivyo baraka zake. Mwanga wa jua hung'aa kote, mvua ya masika hutunyea, ilivyo baraka zake. Ilivyo nyota angani, ndivyo baraka zake. Utukuzwe Mungu.
Ilivyo nyota angani, ndivyo baraka zake.
Utukuzwe Mungu. Mungu Ya baraka zako.
Ni wakati mwingine tena mwema, tuko pamoja nanyi watazamaji wetu wapendwa, tukichukua nafasi hii ya kipekee kuwakaribisha katika kipindi hiki cha Biblia Husema. Na leo tungali tunaendeleza ile swali ambalo tuliulizwa na ndugu zetu wa Kitale kutoka prison, ambao walitaka tuweze kufafanua kitabu cha Ufunuo 16 aya ya 13 hadi 17, ambao tuliweza kuieleza maana ya hilo fungu, na tungali tunataka tuweze kuifafanua zaidi ili tupate kuelewa inasema nini kutokana na maandiko ya Biblia. Leo ikiwa ni sehemu ya pili, na tunataka tuone jinsi nguvu za joka, mnyama na manabii wa uongo zinavyofanya kazi, sehemu ya pili. Wakati ule ilikuwa ni sehemu ya kwanza. Leo tumeingia kwa undani zaidi, tunataka tuichimbue zaidi, tuone hilo fungu linatuambia nini hasa. Pamoja nami ni
Elizabeth Mdeheri, na napenda kuwasalimu asubuhi ya leo. Hamjambo, karibuni katika kipindi hiki. Hebu tuombe. Tunakushukuru Baba wetu kwa sababu ya uaminifu wako na ulinzi wa pekee ambao umekuwa pamoja nasi. Tunapoenda katika maandiko ambayo ni neno lako, usituache, usimwache mtazamaji wetu pia na mpiga kamera wetu. Asante Baba wetu kwa kuwa umekusudia kutufundisha yanayotupasa katika njia hiyo tunayoiendea kila siku mpaka marejeo yako. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amina.
Asante.
Leo mwelekezi atakuwa mimi Ofulo Asia, wenzetu wengine wawili wako na shughuli ambazo zimewashika, kwa hivyo hatutakuwa pamoja nao, lakini kipindi hakiwezi kusimama, tutazidi kushikilia tuone ni yapi ambayo Mungu ameweza kutufunulia. Kwa hivyo moja kwa moja tungependa tuone ni kwa sababu gani hao watatu, hizi roho utatu mchafu wa shetani, kwa nini wanafanya kazi ya kudanganya? Mbona wanafanya kazi ya kudanganya? Huu utatu mchafu wa shetani. Mwalimu Mdeheri.
Asante. Kama tulivyoona wiki iliyopita, mtazamaji wetu, tuliona ya kwamba ni swali liliulizwa na tulisema hili swali linajibiwa kwa upana, na hivyo tutakuwa na steps ama hatua za kuweza kulijibu swali. Jana wiki iliyopita tuliulizwa tutafsiri juu ya fungu hilo la Ufunuo 16, 13 na 14. Na tukazungumzia mambo mengi sana pale. Kuna mnyama, kuna joka, kuna nabii wa uongo. Tukasema hawa wote wanafanya kazi moja, utatu mchafu wa shetani, ambaye tulisema shetani siku zote anajilinganishaka na Mungu. Akachukua utatu wa Mungu akaangalia, na yeye akaleta utatu wake mchafu akasimamisha. Utatu wa Mungu unafanya kazi ya ukombozi na kuleta uzima tele, na utatu wa shetani unafanya kazi ya kuangamiza na kuleta mauti ya milele. Sasa leo tuko sehemu ya pili ambayo umesikia mwelekezi wangu ambaye tuko naye ameuliza swali. Je, nguvu hizi za joka na mnyama ambaye tulisema nabii wa uongo zinafanya kazi, jinsi zinavyofanya kazi, yani zinafanyaje kazi zao? Kwa sababu gani sasa wanafanya kazi ya kudanganya? Kwa hiyo tuliona kazi yao kubwa ni kudanganya wadogo kwa wakubwa katika ulimwengu mzima, na hii ilikuwa ni kuwakusanya katika vita kuu ya Mungu inayokuja. Na hiyo ndio makusudi yake makubwa, kwa maana yeye ni muuaji tangu mwanzo. Tulisoma Yohana 8:44. Ni muongo tangu mwanzo, hakusimama katika ukweli, na hivyo anapoongea yake anaongea katika yaliyo yake ambayo sio ya Mungu.
Tukaona manabii wake wote wanaongea yaliyo ya shetani ambaye ni baba yao. Mimi nikiongea shetani nitakuwa baba yangu. Huyu mzee akiongea shetani, wewe pia mtazamaji wetu utakuwa wa shetani. Lakini tulionywa kwamba tusidanganywe. Unaona katika kitabu cha Mathayo 24 mstari wake wa 3, wa 4 na wa 5 anasema, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo haya yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Katika mstari wake wa 11 anasema, na manabii wengi wa uongo watatokea duniani kwa kudanganya wengi. Kwa hivyo tunaona manabii wamesemwa pale ambao wanakuja kudanganya ni wengi. Kwa hivyo tulivyoonywa ya kwamba tusiweze kudanganya, tusiweze kudanganywa, kumaanisha uongo uko hasa wa mambo ya kiroho.
Kwa hivyo asante kwa hayo maelezo ama uchimbuzi wako. Tunapata kwamba Yesu tayari aliweza kutoa tahadhari akituambia kwamba manabii wengi wa uongo wataweza kutokea na wataweza kuwadanganya wengi. Na hii ni kulingana na kile kitabu cha Isaya sura ya 4 mstari wake wa kwanza. Utapata ya kwamba wanawake 7 watakwenda kwa mume mmoja, bora wajulikane na jina la huyo mume. Huyo mume aweze kuwapatia mavazi, awachie mavazi wavae kivyao na wale chakula chao. Manake ni nini? Yaani makanisa mengi yatajitokeza na kila kanisa litatumia jina la Kristo, Yesu ni Bwana. Lakini mafundisho ukiangalia sio mafundisho ambayo yanalingana na Biblia ama maandiko matakatifu. Na Mwalimu Deheri, pengine katika kitabu cha Ufunuo 13 kuna jambo pale pengine tungeweza kuliangalia.
Hiyo ndio sababu Yohana anakuja kuonyeshwa ni vita ambayo iko kati ya Mungu na Shetani, na wanagombania ibada. Mungu anahitaji aabudiwe kama tulivyosoma katika Ufunuo sura ya 14 mstari wa 6 na wa 7 ya kwamba mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa yake ya hukumu imekuja, na msujudieni yeye peke yake. Na hapa naye joka analeta utatu mchafu ili waweze kumsujudia, waweze kusujudu joka kupitia serikali na manabii wa uongo. Angalia tusome na wewe. Naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Naye awakosesha wale wakaao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakaao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi. Kwa hivyo Yohana anaonyeshwa mambo haya kwamba mnyama tulisema ni serikali, joka tukasema ni shetani, na tukasema ya kwamba nabii wa uongo ni makanisa yaliyoanguka, na ndio shetani anatumia mtu ambaye roho wake Mungu ametoka ndani yake, shetani huingia na kumtumia jinsi atakavyo. Unakumbuka kisa cha Sauli ambaye alikuwa mfalme wa Israeli wa kwanza, alipoasi na kushindwa kuheshimu, kutii maagizo ya Mungu ambaye aliambiwa, yeye akafanya mambo yake, roho wa Mungu alitoka na roho mchafu akaingia. Kwa hivyo roho mchafu ni wa shetani. Na hivyo roho wa shetani anapoingia anawaongoza watu katika uongo na kuwadanganya na kuwaua. Kwa maana uongo Mungu alisema usipatikane ndani yetu katika amri zake. Kwa hivyo tunaona ya kwamba sasa ishara hizi anazozifanya ndizo kazi zake anazozifanya kwa ajili ya kudanganya watu. Amepewa ishara nyingi sana huyo nabii wa uongo. Na wanashirikiana na serikali za nchi. Ukienda katika ikulu za wafalme wa dunia hii yote, hawakosi kuwa na waganga wao, hawakosi kuwa na manabii wao.
Wana vyumba vyao vya siri ambavyo wameweka miungu. Kwa hivyo ndio unaona Mungu anasema joka anawapatia roho yake, anawapatia uwezo wake. Wanapoenda kufanya miujiza, yeye mwenyewe ndiye anafanya, tena anarudi anawaambia waganga wake ya kwamba hii ndivyo itakuwa. Kwa hivyo amesababisha maafa mengi na uongo mwingi. Acha nimalizie mstari wake wa 16 ambao unasema hivi, katika hiyo hiyo 13 nitasoma mstari wa 16 ambao unasema, naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa maskini na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Kwa sababu ya hizo ishara, nabii wa uongo tumesema ni makanisa yaliyoanguka, yaliacha amri za Mungu, yakashika amri za dunia na za wanadamu kama siku ya kuabudu ya Sabato. Kwa hivyo hiyo iliachwa. Na amefanya hivyo kwa wakubwa na wadogo, vijana kwa wazee, katika dunia nzima. Na hiyo ndio kazi ambayo anaifanya huyu shetani ili waweze kukubali. Chapa ni yale maagizo ya dini ama ya serikali ambayo imekaa katika akili zao na wamekubali katika mikono yao. Kwa hivyo kupokea chapa katika mkono ni kukubali. Katika kipaji cha nyuso zao ni wanasema kutiwa muhuri katika mawazo yao.
Katika mawazo, yani
Wote wamefundishwa tangu tumboni ya kwamba Jumapili ndio siku sisi tunaabudu, hatuna haja na Sabato. Sabato iliisha. Sasa hayo maneno yamekaa na wazazi wamekubali, wafalme wa nchi wamekubali. Msikilizaji wetu, hii ni somo ambalo ni nyeti sana. Sijui kwa nini watu wa prison mliamua kuuliza swali hili, lakini tunashukuru kwa maana tunaendelea kujibu. Asante.
Asante sana. Kwa hivyo tunaona kwamba hawa watatu wanafanya kazi pamoja, na kiini hasa cha mapambano ni ibada, kama vile Mwalimu Mdeheri alivyosema hapo awali. Na tunapata ya kwamba hawa watatu wanafanya kazi za, wanataka kuelekeza kazi yao ifanane na ya Mungu, alafu wanapofusha ulimwengu. Unaona pale katika maandiki inasema, naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa maskini na walio huru na kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume, yani waweze kuipokea, waweze kukubali. Na ukiangalia ishara ambazo wanafanya ni nyingi mno na ni makubwa. Utaona kwamba mtu amekuwa kipofu, anaombewa, alafu anaanza kuona. Mtu amekuwa kiwete, anaombewa, anaanza kutembea. Mabubu wanazungumza, viziwi wanasikia. Hizo ndizo ishara ambazo hawa wanatumia ili kudanganya ulimwengu. Sasa swali la pili ama uchambuzi wa pili unafuatana na hili swali. Mwalimu Mdeheri, sijui wale ambao hawatakubali uongo wa hawa watatu, hatima yao itakuwaje?
Asante mtazamaji wetu, najua tuko pamoja nawe. Tumeona ya kwamba kazi kubwa ambayo wanaifanya ni kudanganya watu ili waweze kuwakosesha wasipate nafasi ya uzima wa milele, wasiweze kuabudu kwa njia ambayo Mungu anaitaka. Waabudu serikali za nchi, waabudu kwa siku ambayo si ya Mungu mwenyewe, na wamwabudu shetani kwa njia ficha ambayo watu hawajui. Sasa anasema wale ambao watakataa kabisa hatima yao itakuwaje? Nataka tuangalie Ufunuo 13 mstari wake wa 15 ambao unasema hivi katika mstari wa 15, akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hadi ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe. Kwa hivyo madhara makubwa kwa wale watakaokataa kabisa kukubaliana na sanamu ya mnyama. Sanamu ya mnyama ni ile kituko ambayo serikali zimeweka kwamba dunia nzima watu watapumzika siku ambayo si ya ibada ya kweli. Hiyo ni sanamu. Sasa wale watakaokataa Watafanywa watu wa Mungu. Sasa hao ni wa Mungu tu, kwa sababu hakuna sehemu tatu, ni mbili peke yake, aidha kwa Mungu ama kwa shetani. Hata mwingine aliuliza ati kuna njia ngapi akilinganisha na Shakahola. Sasa Shakahola hatujui, lakini si tunajua kuna njia mbili ambazo Mungu ametupatia. Sasa hapa hakuna namna nyingine, ni kuwafanya wote wasiokubali kuabudu kitu ambacho ni tofauti ya yule serikali ambayo imewekwa, itawafanya watu wote watakaokataa wauawe na serikali, kwa sababu watauawa na mnyama, watauawa na serikali. Serikali zitaagiza ya kwamba hali ngumu ya uchumi vile inaendelea, na hatutaki madhehebu mingi duniani, tunataka moja. Kwa hivyo nyinyi ambao mnasema mnamsujudia Mungu mtauawa. Ndio unaona Yohana akaonyeshwa vichwa vyao waliochinjwa chini ya madhabahu wakilia, Mungu hata lini utajizuia? Naye akawaambia, tulieni, mungoje mpaka wenzenu nao watakapofanyiwa hivyo. Kwa hivyo hii habari itajirudia tena kama ilivyokuwa katika Danieli 3 mstari wake wa 5 na 6. Danieli 3 tutasoma na wewe tu mtazamaji wetu. Mstari wake nimesema wa 5 na 6. 5 inasema hivi: wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto uwakao. Kwa hiyo tunaona ya kwamba sanamu za wafalme zimekuweko na wafalme wengi wamekuweko tangu nyuma miaka 600 huko kabla hata ya kuzaliwa Yesu. Watu walikuwa wanalazimishwa kuabudu miungu ya wafalme. Huyu ni Nebukadreza ametengeneza sanamu. Anasema mtu atakayekataa kuabudu na kuisujudu hiyo miungu yake aliyoisimamisha ama sanamu yake atauawa, atatupwa katika tanuri ya moto. Na alikuwa na namna za ngoma zote. Saa hii music iko katika makanisa yetu, aina zote za music iko, lakini hii yote inatupelekea katika siku ya hukumu na siku ya maanguko makuu, mauaji tutakayouawa na serikali za dunia kwa sababu ya nguvu ambayo roho ya shetani imepeana kwa nabii wa uongo kwa makanisa yaliyoanguka.
Asante. Kwa hivyo hapo tumeona kwamba ule ulikuwa wakati wa Mfalme Nebukadreza alipotoa hiyo agizo kwamba watu wote waweze kuanguka na kuisujudu ile sanamu ambayo alikuwa ameitengeneza. Na tuliposoma katika kitabu cha Ufunuo 13 tunapata ya kwamba hiyo hiyo historia itaweza kujirudia. Unaona pale katika mstari wa 15 anasema akapewa kutiwa pumzi katika ile sanamu ya mnyama. Yaani atapewa nguvu zaidi, itakuwa ni lazima. Anasema hata ile sanamu ya mnyama inene na kuwafanya hao wote wasioisujudu, hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe. Katika kitabu cha Danieli tunapata ya kwamba wale ambao hawakuweza kusujudu ile sanamu aliyoiunda waliweza kuuawa. Kwa hivyo hiyo hiyo historia itaweza kujirudia wakati huu. Kumbuka saizi kuna jambo ambalo linaendelea ulimwenguni, na hiyo ni world order. Itakapofikia utimilifu wake, hili jambo litaweza kutokea, na bila shaka wale ambao hawatakubaliana na hiyo new world order ambayo ni itakuwa ni siku na siku moja ya ibada, wote wataweza kuuawa. Mwalimu Deheri, na je, wale ambao watakao kubali huo uongo? Pale tumeona ya kwamba kuna wale ambao hawatakubali Kutii ama kusikia uongo wa huu utatu mchafu wa shetani, na kuna wale ambao watakubali, na hao nao hatima yao itakuwaje?
Asante kwa hilo swali ya kwamba je, wale wote watakaokubali uongo wao hatima yao itakuwaje? Tumeona wale watakaokataa uongo wao hatima yao ni kuuawa, lakini hawa wanaheri. Tutaona tunapoendelea. Katika Yeremia 29:21 hadi 22 tunaweza kupata pale neno la kuweza kuona je, hatima ya wale wote watakaokataa, watakaokubali uongo itakuwaje?
Watakaokubali.
Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, katika habari za Ahabu mwana wa Kolaya na katika habari za Zedekia mwana wa Maaseya, wawatabiriao ninyi maneno ya uongo kwa jina langu, tazama nitawatia katika mikono ya Nebukadreza mfalme wa Babeli, naye atawaua mbele ya macho yenu. Tena katika habari zao laana itatumiwa na wafungwa wote wa Yuda walioko Babeli, kusema, Bwana akufanye uwe kama Sedekia na kama Ahabu, ambao wafalme wa Babeli waliwaoka.
Aliwaoka.
Mfalme wa Babeli aliwaoka motoni, kwa sababu wametenda upumbavu katika Israeli, nao wamezini na wake za jirani zao, nao wamenena maneno ya uongo kwa jina langu nisio waamuru, nami ndimi nijuae, nami ni shahidi, asema Bwana. Kwa hivyo hawatapona, watauawa wale wote ambao watakubali uongo wa shetani, kwa sababu Bwana ndiye anayejua, kwa sababu utakuwa upumbavu umefanywa katika Israeli ya yale ambayo Mungu hakusema, na hao wanaenda kufanya. Kama wale wafalme wa wakati ule waliwekwa katika mikono ya wafalme wenzao, ambao hao wafalme nao hawakukubali kusimama katika ukweli, Mungu anawatumia hao hao kuwaangamiza wengine. Ingawa watu wa Mungu wanaosimama katika kweli wanauawa, na hawa ambao hawasimami katika kweli Bwana amesema watauawa, bali wale wengine watatunzwa na Bwana wakiambiwa watulie kwa muda kidogo.
Kwa hivyo hapa tunaona naam.
Kabla kidogo nitaka kusoma katika Ufunuo 2 mstari wa 10 ambayo inasema ya kwamba hao ambao wale ambao wanatumainia uongo tumeona watauawa na Bwana. Sasa wale wengine wanaambiwa wasiogope katika Ufunuo 2 mstari wake wa 10.
10.
Wale ambao wanamtegemea Mungu ingawa watauawa, lakini wanasema wasiogope. Mstari wake wa 10 anasema hivi, usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani, ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Hilo ndilo neno ambalo nilikuwa nalitaka, ya kwamba tuweze kuwa waaminifu kwa wale ambao hatutakubali uongo wao, tuweze kuwa waaminifu hata kufa, kwa maana tutapewa taji ya uzima.
Asante. Kwa hivyo hapa mambo ni mawili, ni ukubali uongo ama uikatae. Hapo tunaona ya kwamba kuna yale yatatokea kwa wale watakaokubali uongo na kuna matokeo ambayo yatawapata wale ambao watakataa huo uongo wa utatu wa mashetani. Mwalimu Deheri, katika kitabu cha Isaya naona kuna jambo pale, Isaya 65:15.
Isaia
15.
65:15. Acha tufike pale,
Kuna jambo pale tuweze kuwaambia hawa ndugu zetu wa prison na wanaotutazama katika runinga hii ya Magharibi.
alafu nitasoma. Haya maneno ni yetu wote. Unaona, wakati unafua nguo, mtazamaji wetu, nguo zinang'ara na mikono pia inafanya nini? Inang'ara. Kwa hivyo sisi pia tunapitia maneno haya yanatujenga, na nyinyi pia Yanawasaidia.
Inanga.
Isaia 65 mstari wake ni wa 15 unasema hivi: nanyi mtaliacha jina lenu,
Mtaliacha.
nanyi mtaliacha jina lenu kuwa laana kwa wateule wangu, na Bwana Mungu atakuua, naye atawatia watumishi wake kwa jina atawaita watumishi wake kwa jina lingine. Kwa hivyo wale ambao watauawa na wataua watumishi wa Mungu watalaaniwa, nao pia Mungu atawalipizia kisasi kwa kuwaua. Na hawa watu wa Mungu wanaoitwa sasa marehemu waliochinjwa, wafia dini, watapewa jina lingine, nalo jina litakuwa mtakatifu wa Mungu, watakatifu wa Mungu ambao wataketi pamoja naye, ambao sasa hawa ndio wameambiwa wasiogope, wawe waaminifu hata kifo, kwa sababu wamekubali kuuawa kwa uongo. Lakini wale wengine nao hatima yao itakuwa mbaya, kwa maana Bwana ndiye atakayehusika kuwaua.
Haya mambo ni makubwa ndugu mtazamaji. Je, utakubali ile jina la laana ama utakubali jina la wabarikiwa? Kwa hivyo
Hiyo jina la laana hata unaweza lipata katika Mathayo 25 mstari wake wa 37 ambao unasema, ondokeni kwangu ninyi mliolaaniwa, endeni katika ziwa liwakalo moto na nini na kiberiti.
Na kiberiti. Tuangalie Ufunuo vile vile, Ufunuo 20 sura aya 4, samahani. Tuone Ufunuo 20 aya 4 inatuambiaje kuhusu hawa ambao watakaokubali uongo wa utatu wa mashetani. Inasemaje mwenzangu Mbeere?
Kisha nikaona viti vya enzi wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu. Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, na hao wasiomsujudia ule mnyama wala sanamu yake, wala kuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao, wala katika mikono yao, nao wakawa hai, wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000. Tunaona ya kwamba wacha tusome ile mstari ya 5. Tunaona hawa ni wale ambao walikataa uongo ambao watatawala na Kristo. Lakini tunaona hawa wengine wanaambiwa wao ni wafu. Katika mstari wa 5, hawa wafu waliosalia hawakuwa hai hata itimie ile miaka 1000. Huo ndio ufufuo wa kwanza. Heri na mtakatifu ni yeye aliye katika sehemu katika ufufuo wa kwanza. Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu tena. Kwa hivyo watakuwa makuhani wa Mungu na watawala wake milele na milele. Kwa hivyo tunaona ya kwamba hawa ambao wataukubali uongo hawatapatikana katika viti hivi vya enzi, lakini wale ambao walikataa watakubaliana, watapatikana katika viti vya enzi wakihukumu pamoja na Kristo.
Asante. Kwa hivyo hapa tunaona joka, mnyama na manabii wanafanya kazi kweli kweli. Na tukumbuke kwamba joka ambaye alikuwa Ibilisi aliweza kutupwa kutoka mbinguni na akaja hapa duniani na alianza kazi yake mara moja. Kumbuka alianza na udanganyifu pale katika shamba la Edeni, na alipofika hapa ameshirikiana pamoja na mnyama ambaye ni serikali na manabii wa uongo ambao ni makanisa ambao yaliasi, makanisa ambao yalianguka. Sasa je, tujiulize swali kubwa, hawa watatu wataendelea kushirikiana wakidanganya ulimwengu na huu uongo wao? Hatma yao ni gani katika jinsi ambavyo Biblia inasema?
Haya, tuangalie katika kitabu cha Ufunuo 19, 19 hadi 20. Je, hatima ya hawa nao ni nini? Kisha nikamuona huyo mnyama na wafalme wa nchi. Wafalme tumesema ni serikali za nchi ambazo hawakubaliani na maagizo ya Mungu, hawafundishi watu amri za Mungu, hawawaongozi watu kumjua Mungu wa kweli. Wao shida ikitokea wanaenda kwa waganga, wako na majini, wako sijui na nini. Lakini wale wafalme ambao wanawaongoza watu kwa Mungu, hao hawako hapa. Lakini anasema Kisha nikamuona huyo mnyama ambaye ni serikali na wafalme wa nchi ndizo hizo na wafalme wake na majeshi yao wamekutana kufanya vita na yeye aketie juu ya farasi yule, tena na majeshi yake. Kila watu wamejipanga na majeshi yao. Yule mnyama akakamatwa, serikali zote zikashikwa, ama kama ni serikali moja itakayoongoza ikakamatwa, na yule nabii wa uongo pamoja naye. Makanisa haya ya uongo, yule ambaye amedanganya sana pamoja na yeye mnyama, yeye aliyezifanya hizo ishara mbele yake. Wao wanaofanya hizo ishara ambazo zinaendea wafalme wote wa nchi na watu wote, ambazo kwa hizo aliwadanganya watu wale walioipokea ile chapa ya huyo mnyama, nao walioisujudia sanamu yake. Hao wawili wakatupwa wangali hai katika lile ziwa la moto liwakalo kwa kiberiti. Aha, kuna hao wakubwa sasa watatangulia kwa hukumu, na hao wadogo wengine pia watafuata. Ningependa kumalizia katika mstari wa sura hiyo ya 20, mstari wake ni wa pili. Akamshika wa kwanza na wa pili, nasema, kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye funguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake. Akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000, akamtupa katika kuzimu, akamfunga katika muhuri yake, asipate kuwadanganya mataifa hata ile miaka 1000 itumie. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Shetani kabla ya hukumu yake atashikwa, atafungwa, aone matokeo ya watu ambao amewafanya kwa ajili ya kuwadanganya. Kwa hivyo tunaona hawa wote watatupwa katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Mtazamaji mpendwa, haya yanapoendelea, inabidi uweze kuchagua ni wapi utakapopakimbilia. Na shauri ambalo ningependa nikupatie linapatikana katika kitabu cha Ufunuo hicho huo huo, mlango wa 19, aya yake ni ya 6, alafu nitaruka nisome na 9. Inasema hivi, 19:6 inasema, nikasikia sauti kama sauti ya makutano mengi, na kama sauti ya maji mengi, na kama sauti ya radi yenye nguvu ikisema, Haleluya, kwa kuwa Bwana Mungu wetu Mwenyezi amemiliki. Hawa ni wale ambao walikataa kukubali uongo wa utatu wa mashetani. Sasa wamekuwa washindi, wanalitaja jina la Bwana wakiimba haleluya. Alafu 9 inasema, naye akaniambia, andika, heri walialikwa karamu ya harusi ya mwana kondoo. Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu. Kwa hivyo hebu tuweze kusikia sauti ya ukweli inayotuita twende katika ile karamu ya harusi ya mwana kondoo ambayo imeandaliwa watakao kuwa washindi. Washindi watakuwa kina nani? Wale ambao hawatakubali ule uongo wa utatu wa mashetani. Kuna swali ambao dada wetu Emily anatoka wapi?
Anaitwa Emily wa Bungoma.
Emily wa Bungoma
Aliuliza,
aliuliza
nielezee kuhusu manabii hawa uongo. Ukiwa na hizo nguvu za nabii wa uongo, uombe mtu afe, ni dhambi? Hilo ndio lilikuwa swali lake.
Swali nzuri sana. Wewe una nguvu za hao manabii wa uongo. Umeenda kwa mtu ukampata, pengine ni mgonjwa, wewe unamwombea apate uzima, baada ya kumwombea na anakufa. Je,
Sivyo. Anauliza ukiwa na hizo nguvu, kama hawezi ambao anatusumbua sana, utamuombea afe na akifa ni dhambi?
Okay, all right.
Hilo ndio swali.
Okay, see. Kwa hivyo jibu tunalipata katika kitabu cha Yakobo. Yakobo 3 inasema nini?
Yakobo 3 mstari wa 10 inasema hivi: katika kinywa kile kile Hutoka baraka na laana. Ndugu zangu, haifai mambo hayo kuwa hivyo. Wacha tuanzie mstari wa 8. Bali ulimi hakuna awezaye kuufuga, ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Kwa huo twamuhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo twawalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu. Katika kinywa kile kile hutoka baraka na laana. Ndugu zangu, haifai mambo hayo kuwa hivyo. Je, chemichemi katika jicho moja hutoa maji matamu na maji machungu? Ndugu zangu, je, mtini waweza kuzaa zeituni au mzabibu kuzaa tini? Kadhalika chemichemi haiwezi kutoa maji ya chumvi na maji matamu. Kwa hivyo kama wewe ni nabii ambaye haudanganyi ulimwengu, je, unaweza kuombea mtu afe? Hilo ni swali hata mimi nakuuliza. Kwa hivyo haifai kulaani watu kwa ulimi huu na tena kuwaombea watu. Asante.
Kwa hivyo naona muda umetupa kisogo. Nashukuru sana dada wetu wa Emily wa Bungoma kwa hilo swali. Kwa hivyo ulimi haufai kutoa laana, heri utoe baraka. Laana ya kuwa hapana, heri utoe baraka ili mtu aweze kuishi maisha mazuri. Kwa sababu hiyo naona tutakomea hapo, tuweze kukutana tena katika kipindi kijacho, saa kama hizi, wakati kama huu. Na
Asante. Kuna wengi ambao waliuliza maswali, wengine walipongeza kama ndugu Abdalla kutoka Matungu alikuwa anashauri tuwe na siku 3 kwa wiki, tutalileta huko. Dani naye Msabato alikuwa anauliza rangi nyekundu ina maana nini. Edwin kutoka Nalondo alisema anashukuru. Benson Sindano aliuliza kuna njia ngapi za kwenda mbinguni, akifananisha na Shakahola. Emily nafikiri amejibiwa. Alafu kuna Simon wa Malaha alikuwa anauliza joka, je, ni wanawake ambao wako sahi tunawaona ambao wanavalia mavazi, vipuli na vitu vingine ambao vinafananishwa na yule mnyama? Hayo mengine tutaendelea kujibu, na tukiendelea na sehemu ya 3 ya kazi za joka, mnyama na manabii wa uongo.
manabii wa
Wacha tuombe. Tunaomba ugoogle katika mtandao wako ama katika simu yako, ama usubscribe Bungoma Central SDA Church.
Central.
Biblia husema Bungoma Central. Utapata hapo mafundisho yote. Tafadhali tunakusihi sana uweze kufanya hivyo. Na ukiwa na maswali utatutumia kwa hizo namba ambazo ziko pale juu kwa runinga. Tuombe. Tunakushukuru Baba mwema kwa sababu umetuongoza tangu tulipoanza mpaka tamati. Kuna mengi ambayo watumishi wako wangependa kuyajua kwa ajili ya kujiandaa kwa marejeo yako mara ya pili. Tusaidie kuyaelewa kwa uweza na nguvu za Roho Mtakatifu ambaye anashiriki katika Utatu Mtakatifu wa uwepo wako na ukombozi wa mwanadamu duniani kote. Tubariki mpaka wiki ijayo wakati kama huu. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante mtazamaji wetu. Nafikiri tutaonana tena wiki ijayo wakati kama huu ambao tutaendelea kuangalia maandiko haya yanasema nini. Ukisubscribe tutafurahi, kwa maana mafundisho yote ya Biblia husema kutoka Bungoma yanapatikana pale. Asanteni.
Safari yangu uniombe, nami nikuombe, tuwe na upendo, tushirikiane, tutiane nguvu, mwisho wa safari.
La tungojea. Safari ya mbinguni, uniombee nami nikuombee, tuwe na upendo, tushirikiane, tutiane nguvu, mwisho wa safari taji la tungojea. Tushikaneni mikono safarini, mwenzako akirudi nyuma muinue. Ubinafsi usitutenganishe, hatua kwa hatua tung'ang'ane, tuwe na imani thabiti, mwendo tutaumaliza. Tushikaneni mikono safarini, mwenzako akirudi nyuma muinue. Ubinafsi usitutenganishe, hatua kwa hatua tung'ang'ane, tuwe na imani thabiti, mwendo tutaumaliza. Maombi ni silaha kwenye safari. Omba asubuhi, omba mchana, hata na jioni, kamwe usilege. Soma Biblia itakuimarisha. Maombi ni silaha kwenye safari. Omba asubuhi, omba mchana, hata na jioni, kamwe usilege. Soma Biblia itakuimarisha. Tushikaneni mikono safarini, mwenzako akirudi nyuma muinue. Ubinafsi usitutenganishe, hatua kwa hatua tung'ang'ane, tuwe na imani thabiti, mwendo tutaumaliza. Tushikaneni mikono safarini, mwenzako akirudi nyuma muinue. Ubinafsi usitutenganishe, hatua kwa hatua tung'ang'ane, tuwe na imani thabiti, mwendo tutaumaliza. Tushikaneni mikono safarini, mwenzako akirudi nyuma muinue. Ubinafsi usitutenganishe, hatua kwa hatua tung'ang'ane, tuwe na imani thabiti, mwendo tutaumaliza. Tushikaneni mikono safarini, mwenzako akirudi nyuma muinue. Ubinafsi usitutenganishe, hatua kwa hatua tung'ang'ane, tuwe na imani thabiti,